Hakuna gumu linalo eh?
Mungu wangu, yani hii nguo ina haraka. Mteja anakuja kuchukua saa 12.
Si ndio hii hapa yenyewe. Pole dada mama. Mmoja hapa niko naendelea kuweka mafuta hivi. Ikiwezekana nimalizie hizi nguo zigizaga, maanake ni nyingi. Niwe mwaminifu tu. Kazi ni nyingi kiuhalisia Dasara, acha tu. Tujitahidi tahidi na muda umeshaenda saa 12 kasoro sasa hivi.
Nyie mafundi gani mnashona mmenuna hivi?
Karibu Dasifa.
Eh?
Karibu.
Habari?
Salama.
Nzuri.
Mpya mpya huko story.
Eh. Ah, Mungu mwema bwana, sisi tunaendelea
Sasa
Tunamshukuru Mungu.
tu.
mimi nashangaa mnashona mmenuniana hawa hamcheki.
Sasa tunachekaje
Taka mnapiga story mnagonga wow, eh?
Ah, tukiwa hatuna kazi mama.
Sasa hizi nguo nikwambie Dasifa, zina haraka, tukianza kugonga hapo tutachelewa.
Ah, chukue ka kiti nikae hapa mimi kuinama nitachoka we.
Ila hicho kiti samani Dasifa nakichukua, maanake nataka nikalie hapa ninapopiga zigizaga.
Nimekuja tupige story ndo kunifukuza huko mama.
Ah, sikufukuzi Dasifa na wewe.
Eh. Watu wa siku hizi hampendi wageni.
Sio hatupendi
Unataka
Akufukuzaye kwambii toka.
wageni.
nasema nitachukua ninavyotaka kupiga zigizaga.
Yaani habari za zigizaga weka pembeni, tupige story, nimewaletea habari mpya.
Eh. Huo muda sina mimi.
Mnamjua yule dada yule ambaye anapanga pale kwa mama nani? Mama nani yule? Amepanga pale kwa Mchaga pale. Amefumaniwa. Hey, alafu
Ongeaga na Dasara Dasifa. Yaani mi nimetingwa Dasifa.
amefumaniwa na mme wa mtu, amemkamata, amempeleka Central, amelala ndani leo.
Ala sisi hizo stori za kufumaniwa unatuletea za nini? Sisi hapa. We Dasifa. Sisi hapa tuletea habari za umefanya nini, kitu gani
Sasa sisi hapa tumetingwa na kazi.
Yule dada yule.
kimekushinda katika ibada ambazo umefanya huko kanisani kwenu kwenye kanisa la Upako Dabo Dabo. Kitu gani umekiweza katika Pigaga na Dasara hizo story Dasifa, sina muda huo mimi.
Wewe yule dada amekenya. Amekenya, amekenya. Yule dada. Wewe unanisikia sasa? Amekenya yule dada.
Ah.
Yaani mimi akili yangu hapa inaanza mteja akija mimi nitafanyaje?
Amepigwa.
Alafu naona niambia habari za
Sasa unatakiwa unakuwa unafanya kazi huku unapiga story, unatulia kidogo, unachangamsha akili.
sawa, lakini
Sasa busy ndio hivyo mnaofundishwa kanisani kwenu.
We, leo toka asubuhi mpaka sasa umefanya kazi gani Dasifa?
Mimi nimeamka, nikadeki, nikaosha vyombo, nikafua nguo, nikaenda kwa Mama Angel kupiga story.
Ehe. Ehe.
Sasa unapataje
Ehe.
Nimetoka kwa Mama Angel nimeenda
muda wa kwenda kwa Daenjo?
Kazi ya kuzalisha umeingiza shilingi ngapi siku ya leo?
ya kuzalisha.
Eh.
Ah, mimi nazalishaje wewe?
Yaani wewe ndio unaponichekeshaga hapo hapo.
Kuna shosti wangu kule anasema kuna blaza ananipenda kule mbali, ataniletea yule, atakuwa ananipa kila kitu.
We. We, Dasara ondoka.
Yaani anasema yule, yaani anasema nikimkubali. Na hivi nimemtumia dada amwambie kwamba hamna shida.
Mbona?
Kwa hiyo yani nitakuwa yani nakula kila kitu.
Sasa ko
Hapa penyewe nilipo nadhani muamala unaingia muda wowote.
Unipe na 10,000 yangu leo dadangu.
Ah, we
Na hiyo hela umekaa nayo Dasifa, alafu unajua wewe ila wewe Dasifa wewe.
ile hamna haja ya kukulipa mama. Ile hamna haja ya kukulipa.
sasa unipe dada.
Sasa mimi ninavyoongea tu kupiga story, acheni kushona, niwaletee habari mpya.
Hivi Dasifa, hilo jambo siwezi. Hilo jambo. Mimi Dasifa naomba nikuulize kitu kimoja.
Aha.
Sasa kama usipokuwa unazalisha, unakuwa unaishije kama binti?
Nimesha kuambia hivi, dada Angel anasema amenitafutia brother mmoja ananipenda kweli kweli.
Sasa wewe anakutafutiaje blaza?
Yule brother yule amesema hivi, yani ana gari, ana nyumba, sawa? Magari ya kutembelea, mimi nitakuwa nalo la kwangu, na yeye anakuwa nalo la kwake, alafu nyumba.
Anakudanganya Dasifa, anakudanganya.
Haya ni maisha.
Eti ni kweli.
Anakudanganya leo kikweli. Na mimi nakwambia kweli. Hamna mtu, yaani kitu cha kitaabikia gari.
Alafu sasa tunapopiga story usiendelee kushika hayo.
Ah! Ah! Dasifa ondoka bwana, hapana mimi.
Aka dada kananichekesha sasa.
Haya ni maisha.
Tunapopiga story
Sitaki bwana.
Hata kama unajifanya utamtegemea, maisha hubadilika. Tafuta kitu cha kufanya.
hata akibadilika, hata akibadilika.
Tafuta kitu cha kufanya
Wewe mimi
Alafu
chako wewe.
mwanamke.
Dasara toka Dasifa tumeanza kumwelekeza mpaka leo. Ni siku nyingi zimeenda. Mimi ndio maana sipendagi aje hapa kusema ukweli.
Sasa mimi nimekuja tupige story, nyinyi mnakuwa busy na kazi zenu.
Ah, mimi kuja hapa uwaga sipendagi Dasifa kwa sababu unasimamishaga mambo mengi sana.
Alafu aka kasimu aka naacha kutumia.
Ehe.
Hapana.
Aka kanakoumiza vidole.
Eh.
Bye bye.
Pole sana dada.
Ninunia iPhone.
Pole sana mwe.
Macho matatu.
Pole sana mwe.
Sasa unategemea, una uhakika
Umeona? Ha, ulikuwa unaongea na mteja? Anasemaje?
anakuja kuchukua nguo yake ikute tayari.
Mwe. Pole sana Dasifa.
Sasa huyo mteja utamwambia nisubirie kesho, nilikuwa na story kidogo.
Oh, mama, wewe unafikiri mimi nawasubiri kama hao wenyewe unasubiri wewe wa muamala?
Weka mkasi pembeni, weka mkasi pembeni, usije ukajikata.
Subutu dada, subutu.
Dasifa bwana ondoka.
Mimi hapa nafanya kazi, napata hela ya pango, napata hela ya kujilisha mimi kama simtegemei mtu.
Ujilishe. We, usinidanganye.
Simtegemei mtu.
Usinidanganye.
Hajawahi
We,
Kwa hiyo nisipofanya
kuamini Dasifa.
ujilishe.
kazi hapa, ndalala na njaa, ndadaiwa kodi, kodi najilipia mwenyewe.
Ujilishe. Hebu rudia, rudia hiyo. Kodi unajilipia wewe?
Nalipa mimi, ndio maana unaniona niko busy hapa.
Kwa shida gani labda?
Sema kwa shida gani? Asiyefanya kazi na asile.
Na asile.
Mimi hayo mimi nayashindwa.
Asile.
Haya, Swali jingine. Kwa nini akija brother mnakataa?
Blaza wa nini?
Brother akija eti akamwaga sera zake hapo.
Sera gani?
Akamwaga sera zake za moyoni.
Wewe ndio unaweza kukubali kwa sababu hamna kitu ulichonacho, ufanye kazi.
Au hauna kitu cha kufanya.
Wewe ni halali yako, lakini mimi Dasifa na kazi yangu nafanya.
Aka bye bye kutumia kabatani.
Blaza wa kazi gani? Nafanya ibada. Haya, tukija kwenye tamaa. Nafanya ibada zinanisaidia wazo la zinaa kuwa mbali kabisa. Nitaanza kwanza kijana wa kazi kuwa mbali kabisa.
Wazo lazima kufanyeje?
Kijana nitamuoza wa kazi gani?
Alafu Dasifa huyu anajifanya haelewi.
Tusidanganyane.
Hivi tusidanganyane.
Useme vingine.
Mimi nina miaka mingapi sasa hivi Dasifa? Toka nimeweza kufanya ibada na miaka 4. Sijawahi kuwa na mpenzi, sijawahi kuwa na mchumba. Na hamna hivi na sana nimewahi kuwa na skendo kwamba kuna mtu yeyote amewahi kunishuhudia na kijana pembeni.
Hapana, hapana, hapana.
Sijawahi kuwa hata na skendo, maisha yangu yanaenda, lakini kinachonisaidia ni nini? Ibada, maombi na muda mwingi kuwa kazini.
Nyie wadada mnachekesha.
Toka nimeanza kukushauri, naongea na kila mahala, naongea na wewe, unabaki tu kujipodoa. Mimi saizi sitaki kabisa uwage unakuja hapa. Kwa sababu unanitoa kwenye reli kabisa.
Ila nilikuwa nataka unisaidie na kunipaka dawa kichwani, nywele zangu zimekakamaa sana.
Sina huo muda wewe. Nimewahi kukupaka mimi dawa kichwa chako hicho.
Atakupakaje dawa?
Leo umepata nini?
Sio waze leo nitakufundisha.
Wewe tafadhali.
Haya, turudi sasa kwenye mada yetu. Kwa hiyo brother akiwatafuta, kuna brother mwingine, mabraza wengi siku hizi. Yaani kama nyie mko tayari, mnitume nimwambie yule dada Angel anawatafutia.
Wewe hapana, tafadhali Dasifa. Mimi najiheshimu, mimi najiheshimu.
Anawatafutia ni mabraza wengi. Tena kuna brother mwingine alimtuma dada Angel, akamwambia anamtafuta yule mdogo wake.
Dasifa, tafadhali hizo stress hatuzitaki.
Wewe. Hivi mimi naambia ngulete stori za mabraza wamuelewi.
Sikiaje
Hatutaki. Wewe tuambie sasa una mipango mikakati gani ya kufanya kazi?
Kufanya kazi.
Hapo sisi tutapatana.
ibada unazozifanya kwenye kanisa la Upako Dabodabo zimekusaidia nini? Kitu gani umekishindwa?
Ibada nazozifanya kwa pasta wangu yule wa kipekee aliyeshuka aliyepakwa mafuta na Bwana kwenye kanisa kubwa linaloitwa Upako Dabodabo hapa duniani.
Mama. Twende. Asante.
Cha kwanza zinanisaidia kuwa na muonekano mzuri wa kina brother wanione. Cha pili zinanisaidia, msikie.
Hayo sasa sio maisha.
Cha pili zinanisaidia kukaa kitayari tayari, kupiga umbea, kupiga stori kama hivi. Sijapika mimi nyumbani. Nimeenda kwa dada Livia, nimekula, nimekunywa, nimeshiba chai.
Wewe.
Sikia sasa nachokuambia, nasema hivi mimi leo nyumbani sijapika.
Mimi naweza nikamzabua.
Sasa kwa nini? Kwani
Naweza
Sijapika, si ninakula kwa
haupiki?
nikuzabua.
shosti.
Wewe unakulaje kwa shosti? Haya, huyo shosti wako amevipata wapi?
Sema sijui yeye, labda Bwana ameshusha.
Anafanya kazi.
Dada Sara, mimi nakwambiaga siku zote Dasifa akija hapa, wake tunamwaisha kuondoka.
Huyo shosti wako sasa nikwambie, anaamka asubuhi, anafanya
Nilishakwambia.
Ukae hivi hivi usiguse kazi. Ndio stories zinanoga. Yaani mimi tulikuwa tunaongea mniangalie sura.
Mimi nilishakwambia dada Sara, dada Sifa akiwa anakuja hapo wewe unamuondosha.
Sasa
Anaweza kafukuza hata wateja kwa akili zake alizonazo.
aya, habari ya mwisho sasa, habari ya mwisho niwaache niende.
Mimi sitaki hata kukusikia bwana.
Habari ya mwisho.
Sasa hizo stori zako tumeshakwambia achana nazo.
Yule kaka yule aliyekuwaga mpenzi wake na Angel wamesalitiana, walivyosalitiana alikuwa amempa, amemnunulia simu.
Nenda nyumbani, nenda nyumbani Dasifa.
Haya, mimi
Hey.
Utapika saa ngapi?
namalizia story, naenda kula kwa Dalivia, kwani mpaka nipike?
Yaani hiyo story wewe unaona
Kuna mashosti wengi, sina haja ya kupika, napita na kula.
Aya.
Kwani chakula tu kule wali kwani wali na ugali au chochote, sina kula chochote kitakachopita kwake.
Sasa hayo sio maisha ndugu, sio maisha.
hivi unaona kuna mtu anakusupport kwenye hizo story zako unazipika. Unaona?
Hata msipo ni support, si mnasikia?
Sasa nani naomba nianze
Mnunulia
Mambo ya blaza yako
kukwambia Dasifa,
dada yule simu.
hayo.
ukifanya ibada kabisa kwa moyo wote, ukaufungua moyo, vijana utaona thamani yao tena, utakuwa una ule moyo wa kufanya kazi. Hautakuwa unategemea cha mtu kwenda kula kwa Dalidia, kwa Daliview sijui. Utakuwa unatafuta kipato chako, hela zako,
Hivyo unaona kweli hayo ndo maisha kweli hayo?
tukupange na sisi story sasa. Sio kila siku unaleta maneno hapa.
Hayo ndo maisha kweli? Sio maisha hayo. Hivyo unafikiri hao watu wanakuonaje, wanakutazamaje?
Hebu jitahidi Dasifa bwana. Waga unaomba, unafanya
Nabii wetu ametufundisha kukemea mapepo. Nikianza kukemea msinione hivi.
anaacha kuombea tabia zake zinazomsumbua, anaanza mapepo.
Nakemea mapepo, navunja roho za ajali Tanzania, naombea spika za makanisani, naombea wagonjwa huko hospitalini, naombea watu wanaoangamia, wanaoteseka kwenye dhambi.
Jini angalia anavyoombea. Anza na wewe Dasifa, anza na wewe, anza na wewe, anza na wewe nakwambia.
Watu shetani amewafunga, shetani amefunga watu wa Mungu.
Wewe mwenyewe unateseka, umefungwa mwenyewe.
Shetani waache, waache watu wa Mungu.
Hajawahi kuolewa hata kidogo.
Shetani,
Hivi unajua wewe umefungwa wewe?
Nilishakwambia Dasifa.
mimi nimefungwa na nini? Mimi mwepesi nimefungwa sio, yani hata umbea, kwenye umbea niko vizuri.
Unategemea hela ya kupewa.
Hivi nyewe tu ndo hamjanipa ushirikiano. Nataka
Mimi naomba uondoke kwa sababu tukikuelekeza hamna unacho.
niwape habari mpya mpya niko toka nazo.
Toka nimeweza kukuelekeza mambo ya kanisani sana, namuelekezaga Dasifa huyu. Wapi anasikia?
Ulisema nianzeje?
Aelewi. Nilikwambia jitahidi Dasifa, hata kwa siku omba hata dakika 10, 20, lakini katika maombi yako hayo
Yaani niongeze nguvu ya kukemea mapepo yale.
achana na kukemea, nishakwambia jitahidi uwage unaambia kwamba Mungu, na kitu cha kwanza nishakwambia hizo tabia ulizonazo hebu zichukie, kwa sababu sio tabia nzuri.
Sio kukemea. Yaani ukipita huku wanasema msimuone yule mdada, ukipita huku simuone yule mdada.
Ukishazichukia utakuwa na ule
Alafu wewe unajua hayo ndo maisha sasa.
ukishazichukia hizo tabia yani yani Dasifa bwana hapo anajizalilisha, ni mama na watoto, ana familia, watoto ana zaidi ya wawili.
Na kumbe sio maisha. We kweli mdada kabisa ukalage kwa watu kweli? Ukalage kwa watu kweli?
Jitahidi, ombea, omba sana Mungu, Mungu naomba unisaidie, mimi zinaa inanitesa.
Kwa hiyo alafu na kazi naanzaje sasa? Naanzaje kufanya kazi?
Kazi da Sifa, hata mtaji 3,000 unaweza ukaanza nao.
3,000 mimi mtaji lazima anzie milioni 10.
Utaitoa wapi mama?
Kuna brother amesema atanipa milioni 10.
Kwa kudanga? Yupi? Atakupa bure?
Aya, hizo anapata wapi?
Mpaka ukazini naye?
Ananipa Mungu ameshanionyesha yule ni brother, yani ana roho nzuri.
Hizo yeye anazipata wapi? Yeye hizo hela anazipata wapi?
Yule ni kakangu kabisa, yule kaka yule.
Njopo Dasifa lipo.
Yule ni kaka kweli kweli.
Mimi nilikwambia
Ananipa milioni
Naye ana
njoo ukiwa nilikwambia hivi Dasifa njoo.
10 mtaji. Nitafungua hadi duka hilo.
Njoo uishi kwangu, tuishi wote, nikupe na mtaji.
Na vyo unavyoomba. Yaani manake unaposhinda bize kazi, unapokuwa bize kanisani, ambavyo wewe kutembea tembea.
Ndio hayo uyatakaje wapo.
Na mimi nitakuwa hivyo hivyo.
Si ndio hivyo? Si unaona mimi nimepungukiwa na kitu?
Haya sawa sawa, nashukuru. Nashukuru. Amjatoa ushirikiano. Mimi nimekuja niwapigisha story amtii moyo.
Unaona sisi tumepungukiwa.
Basi mimi niende.
Nenda mama, nenda Dasifa.
Alafu ngoja nikatafakari mlioniambia, lakini sijui kwamba yataingia humu. Changu
Mi naomba neema Mungu akusaidie sana. Naomba neema ya Mungu ifunike. Hayo tuliokuambia ya kuingia ubadilike.
Niombeage.
Maanake hata sisi hatukuwa hivi, hatukubadilika ghafla tu, ila tukaona haya maisha
Jitahidi sana Dasifa. Yaani mimi roho inaniumaga ninavyoona mtu
Inatosha, inatosha.
ndiyo kabisa.
mzima kabisa mwenye familia yake, watoto sijui sita nao, hana kazi ya
Nimewasikia, mimi naondoka. Nimewasikia.
Haya.
kufanya. Yaani roho inaniumaga sana. Naumia sana kwa kweli.